Akasema lile kosa kwa ajili ya timu, lakini haya makosa ambayo sisi tumeyafanya na kutupa kadi nyekundu sio makosa kwa ajili ya timu. Hakukuwa na hatari yoyote pale katikati, tumekwenda kupiga kiwiko. Lakini lazima wachezaji watambue ya kwamba mambo yamebadilika. Unaweza ukamdanganya mwamuzi sawa, na mwamuzi kweli hakuona, lakini kuna video support inakuja inakuumbua, unapata kadi. Ukipata kadi kwanza unawatesa wenzio, wanalazimika kucheza nafasi yako, lakini pili unaigharimu timu. Leo tulikuwa tuna uwezo wa kumfunga Pamba si chini ya magoli 4, magoli 5 mpaka magoli 7, alikuwa ashaelekea kibla kipindi cha kwanza, lakini baada ya kadi ya Jabbar unaona tempo ya timu ikawa imepungua na Pamba wakawa wanakuja na hatimaye wakapata kagoli kamoja. Kwa hiyo lazima ili jambo tuliangalie kwa makini, tucheze mpira kistaarabu, kuepuka makosa kama haya ambayo yanaigharimu timu yetu.
Kumaliza baba.